Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Dollars TV popote pale ulipo, leo tuko na bidada atajitambulisha mwenyewe alafu tutapiga naye story kadha wa kadha. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Umepoa?
Mepoa.
Mrembo kweli kweli.
Kama unavyoniona.
Yeah. Mashallah. Mwenyezi Mungu kaumba.
Unyama mwingi.
Kabla ningekwenda kuchukua koti ningesema uzunguke, sema sasa kamera inachukua tu juu hapa. Anyway, tuachane na hayo. Jitambulishe haraka haraka.
Ah, kwa majina naitwa Lucy. Lucy Queen.
Lucy Queen. Mrembo kweli kweli. Mashallah.
Kama unavyo.
Wow. Lips denda. Waswahili wanasema hivyo. Wazungu sijui Waswahili wanasema hivyo. Unyama ni mwingi.
Mwingi sana.
Lucy Queen. Sasa Lucy Queen, mimi nikuite Queen, sijui Queen Lucy whatever.
Queen fresh.
Okay, hakuna shida. Sasa Lucy Queen, wewe uliniambia ni team Abby Chams.
Ah, ndio mimi ni team Abby Chams.
Okay, kitu gani sasa kilikufanya wewe uwe timu Abby Chams?
Da,
Abigail anaitwa yule. Kitu gani kilikufanya uwe timu Abigail, Abby Chams?
Yaani yule achana naye kabisa. Ukija kupitia kwenye engo zake. Yaani yule da, kwanza anajielewa, anajiheshimu. Yaani mtu mtulivu sana. Yaani sio kwamba anajikuta lakini ana akili.
Kweli ana akili?
Ndio ana akili.
Sababu ya kusema ana akili au kitu gani kinakufanya uamini ana akili? Maana mimi naweza nikaa niko smart kama hivi nimevaa suti lakini sina kitu akilini.
Kwanza kabisa ukiangalia ni muonekano wake. Anavyojiweka vile. Alafu ukiangalia nini sauti yake ile, si anaimba? Ukiangalia sauti yake hivyo, yani anaimba vizuri kiukweli. Yani ni kwamba anajikubali.
Na unyama ni mwingi. Tucheze, tucheze. Kweli ana sauti nzuri of course. Hadi mimi naikumbuka.
Akipandisha juu vile. Wa. Yaani yule. Achana naye kabisa. Usije ukajaribu kabisa kuingia kwenye ngo zake.
Okay, sawa. Sasa Abby Chams na Paula, wewe yupi ambaye anakunyima usingizi? Yaani unamwaza unasema da, huyu sister.
Kama mwanzo nilivyokuambia kwamba mimi ni team Abby Chams. Abigail.
Okay, sawa. Sasa hapa hapa Abigail, Abby Chams. Abby Chams ni kama una kaugomvi fulani hivi na Paula. Wewe kwako unajisikiaje kwa ugomvi huu ambao unaendelea?
Yaani kwa upande mwingine najisikia vibaya, kwa upande mwingine najisikia vizuri. Kwa sababu Abigail, sema kama anajiheshimu, yaani anajikubali. Yaani yule hata akigombana na mtu. Hata akigombana na mtu hawezi kutilia kabisa maanani, kwa hiyo anaacha yani aende, atajijua huko huko. Lakini yule hana shida.
Anajituma.
Kila kitu.
Anafanya muziki. Hivi ngoja Ngoja nikuulize swali hapa.
Yake yani inaenda sawa.
Paula anafanya kazi gani?
Paula. Kiukweli sijui kazi anayoifanya. Mimi naona yupo yupo tu.
Kweli?
Sana sana waga namfuatilia nanili rafiki yangu kipenzi Abigail. Yaani yule. Yule mwimbaji. Na anaimba kweli. Yaani mimi mwenyewe namkubali mpaka natamani yani ningekuwa na kitu ningempa zawadi. Sema yeye ndo anapaswa anipe mimi zawadi.
Kwa nini akupe wewe zawadi?
Kwa sababu mimi namkubali sana, yani sana.
Ah, jamani, watu wengi wanamkubali yeye. Kwa hiyo akiwapa zawadi wote si atafilisika?
Sasa mimi ni zaidi.
Kweli?
Kweli kabisa.
Okay. Ukibahatika kukutana naye, yani wewe na yeye, sasa ndio siku hiyo mnapiga story siku nzima. Kitu gani ambacho kitakuwa cha kwanza kabisa kumwambia?
Yaani mimi namsupport sana kwenye kazi yake ya uimbaji. Mwimbaji mzuri sana. Kwanza napenda ile sauti yake.
Hicho tu ndo utamwambia.
Hicho tu, yaani napenda sauti yake.
Ah, jamani.
Pia anavovaa vile anavokaa. Yaani amesoma.
Anaongea Kiingereza. Paula naye amesoma soma lakini Kiingereza mbona kama
Yaani yule wa kawaida tu, sema yeye anaelekeza sana mapenzi.
Eh?
Ah, ndio, sana mapenzi kwenye kazi.
Ah.
Na ukiangalia yani kwenye
Ngoja ngoja, anaendekeza?
Anaendekeza sana mapenzi, sio kama nanili.
Ngoja ngoja, nani anaendekeza mapenzi?
Paula.
Paula anaendekeza mapenzi. Kweli?
Ndiyo.
Tofauti kati ya Paula na Abby Chams kwenye mapenzi ni ipi?
Tofauti.
Na hapo umeniambia Paula anaendekeza sana mapenzi. Abby Chams je?
Yaani yule yuko kabisa kwenye kazi yake. Yaani kwanza nikuulize, ushawahi kusikia nanilii Paula anampenda nanilii Abigail anampenda mtu yeyote?
Ah, sijaisikia.
Mahusiano yani kwenye mtu, yani kwa mtu yeyote?
Sijaisikia, lakini sasa kwamba yeye sio binadamu hawezi pata hisia.
Ndiyo, lakini haivumi sana kama huyu nanilii Paula. Yaani Paula sijui hata nimchukulieje. Yaani yule. Yaani na ukiangalia mapenzi na kazi haviendani. Inabidi kwanza kazi mbele, then nanilii mapenzi baadaye. Mapenzi yapo tu.
Yapo tunafanya sana na tutafanya.
Yapo, yani haya hayaishi.
Ah bwana.
Mtu kuja kupata kazi kwanza.
Kwa hiyo unamshauri nini Paula? Mshauri tu kama ndugu yako, hata kama umpendi, mshauri tu kama ndugu yako afanye nini?
Yaani kama nilivyokuambia, yani asiendekeze sana mapenzi. Mapenzi yani na kazi haviendani kabisa. Utajikuta tu unapoteza kazi yako au wewe unapoteza vyote kabisa. Kwa kwanza kazi, then mapenzi.
Sasa umesema hapa hana kazi. Kama hana kazi, si bora tu afanye mapenzi?
Kikweli mimi yani simfuatilii sana kama Abigail.
Kwa hiyo yani hutaki kumshauri chochote kile. Unamwambia
Yaani mimi naona kama sijui anafanya kazi gani, lakini naona yani anaendekeza sana mapenzi.
sawa. Kuna ugomvi kati ya Paula na Abby Chams. Wewe kwako, kwa upande wako unadhani nani labda ana makosa zaidi kwenye huo ugomvi?
Ni Paula.
Kweli? Sio Abby Chams? Chams mkimya sana.
Yule mtulivu. Yaani ana baya, yani yule kwanza yani muache tu. Simsumbue maana yule yani hana shida yoyote. Kazi tu kwenye kazi yake, uimbaji, anaimba vizuri. Lakini Paula
Sawa. Sasa una kipi cha kumwambia Abby Chams kama unamkubali na hajaendekeza mapenzi, anapiga kazi? Una kitu gani cha kumshauri?
Yani namshauri tu, yani aendelee hivyo hivyo. Atakaye mchokoza mwache tu.
Kwa wanaume wakimfuata hawakatai.
Na sio kuwakataa. Mimi yani yule binadamu na yeye ana hisia. Lakini afanye kazi kwanza. Mapenzi baadaye, mapenzi yapo.
Unawaambia nini watu ambao hawampendi Abby Chams?
Yaani wale wajipange. Maana anavyojua kitu anachoenda kuleta kitakuwa ni kikubwa sana. Kuwa wajipange yani. Pia waache unafiki.
Na watu ambao wanamchukia unawaambiaje watu wanaomchukia Paula?
Yaani
Waendelee kumchukia ama unawaambia nini?
nimwambie tu nanilii Paula. Akijiheshimu, asipoendekeza mapenzi, basi wasimchukie.
Wow. Basi tunashukuru sana. Marioo na Paula vipi, wataachana au watadumu?
Wale. Yaani wale kuachana ipo.
Lini wataachana?
Sijui ni lini lakini
Watu wanasema hawaachani forever pale.
wataachana.
Ah bwana.
Wataachana kweli. Sijui lakini wataachana.
Kweli? Ah.
Kama mama yake Paula. Kama mama yake Paula na nani na Harmonize walivyoachana. Walivyokuwa wanapendana mwanzoni mwanzoni, ni kwanza watu waachana hata kidogo, lakini wataachana.
Du.
Ndio.
Basi mimi niseme shukrani.
Hamna shida.